Tizi yangu na lengo nimeenda tu ile long walk.
Yes.
Nikawa nimezunguka ile area yangu tu ya kawaida, okay, si ya kawaida.
Yes.
University way nikateremka,
Ile area yetu ya kawaida ile.
nikapanda sasa napanda Processional Way. It's about ilikuwa kitu saa 2 hivi.
Yes.
Jua ilikuwa ishatoka, nimevaa kofia yangu vizuri na tembea tu mlima mdogo mdogo. On this side ya Processional Way kuna tumiti tumepandwa.
Yes.
Unajua ni barabara, ni mchana, ni asubuhi, watu wanapita, magari zinapita, pikipiki zinapita. Kulikuwa na vijana kama wanne hivyo. In fact they were like five.
Mbogi ya Mtunei.
Yes.
Yes.
Na ni vijana wapenga wadogo sana.
Wanakuwa wadogo by the way. Size za Jared hapo.
So unajua mimi ikawa of course niko na simu yangu na nimeka earphones and of course I'm just listening to music nikipanda mlima mdogo mdogo.
Ekwinini.
So kitu kaniambia, "Ah, there's something wrong." Kidogo walikuwa maboys watano, wanne no, watatu wakajitokeza.
Yes.
Wanakuja, wanakuja. Something just told me, nikatoa kwanza, nikachukua simu nikatoa kwa mfuko, nikashika, nikatoa earphone, nikashika simu kwa mkono. Nikasema sawa, kujeni tuende.
Yes.
Nikapanda tukaenda tukakutana. Wakaniangalia, mmoja niaje rasta, nikamwambia poa sana. Wakanipita.
Yes.
Of course roho yangu ilikuwa inadunda, nikajua hawa sasa unless wawe na kisu.
Wewe kuisha leo.
Otherwise ingekuwa ni mapambano.
Yes.
Unajua pia mimi si mtu mdogo, ati mwili yangu si ndogo mnaye.
Wangejua Tina. Hey, watu wajua Tina ni black belt.
Na mimi si mtu wa nduru pia. So kama nikaenda, mimi si mtu wa nduru mnaye.
Ah, nduru. Nduru ni ya kila mtu kwanza tini ya.
Na mimi nakwambia tu mimi si mtu wa nduru.
Yes.
So I think waliona niko aware juu simu nilishikilia hivi, nikasema sasa hawa wakijaribu kitu hawa inakuwa nikaende kaende.
Yes.
But then walikuja karibu, niko nao ni watoto wadogo sana.
Kakwende kakwende.
Ni mmoja tu ndiye alikuwa na height kiasi.
Bali kwanga Tina size ya Ekwinini Tina.
By the way, kwa size ya nini seriously?
Ya kabisa size.
Wakapita.
Ehe.
Kupita, unajua pia walikuwa wanajua sababu yashajua.
Yes.
Nikasimama, nikawacheki, wakaenda, wakangoja, wakabangaiza bangaiza. Alafu sasa kulikuwa na utero wao sasa ndio ni aje? Anamwambia ni aje, wacheni ufala nyinyi. Na yesu unajua anawatuma na yeye namuona pale.
Yes.
So nashangaa mbona yeye hakukuja.
Mautaro ni wajanja wendangi. Ah, yes ni mjanja Tina. Anatumanga mafala.
So nikapanda mimi nikaelekea. Thank God hapa juu karibu na State House nikakutana na makarao hapo, nikamwambia kama ni aje sasa. Kuna kitu inaendelea pale, kuna mavijana pale wanataka kupiga watu ngeta.
Yes.
Wakasema lini leo? Nikamwambia saa hii, si leo, saa hii. Waliteremka pale mbaya.
Teke teke.
Waliteremka pale mbaya. But then again unakuja kushangaa kuna wengi ambao wanapanda hiyo barabara wakienda job.
Huwezi jua who is who.
Huwezi jua who is who.
Wakiona polisi tena mpaka mmoja anakaa chini sasa anaweza kupiga press ups na
But can you imagine Munai, ni saa 2 asubuhi mtu anataka kupiga ngeta procession away saa 2 asubuhi. Saa 2 mchana jua inachoma, magari zinapita, yaani hata hawana haya, karibu na State House.
Pale yani karibu na State House.
It is that bad for them.
Kama tena wanakuja karibu na State House.
Ni wapi hawezi enda? So unaposikia kwamba visa vya uhalifu, I'm telling you it is serious.
Sasa kila tena kitu tulikuwa tunakuongeza, yani ningependa kuongezea ka tip kidogo.
Yes.
Watu kama tena hata wakijaribu yani kukujia, kitu cha kwanza weapon ya kwanza tena ni kutoroka.
Yes. Sisi tunatoroka nini?
Sitakwambia tena na kuchanua.
Okay, niliwaangalia nikajua hawa naweza handle Munai.
Mtu tena sasa
Unless mimi najua I know I'm not a coward, Munai.
Labda tena siku hizi wanatumianga mpaka wembe na tuvisu.
Hakuna wembe tu.
So tena usingoje tu kama hao.
Wangekuwa na visu ngwambia niaje wakubwa chukueni tu. Lakini ndio walikuwa na kama cowards wale watoi wa shenzi.
Na tena ukianza kuenda uone tena wanakaribia, sasa una combine. Ndio nakwambia nduru ni lazima.
Hakuna.
Kwanza kuna kitu mzuri kama una combine mbio na nduru zote once.
Hakuna. Mbio na nduru.